Kukuweka vizuri. Na sehemu nyingine sasa Mungu amjaribu mtu. Kwa hiyo unaweza kuona kama Biblia inajipinga. Haijipingi. Hakuna shule isiyo na testi. Hakuna shule isiyo na mitihani. Hiyo shule huwezi kupeleka mtoto wako hata siku moja. Na hizi testi zilianza toka umeumbwa. Ukiumbwa na Mungu lazima akujaribu. Huwa mara nyingi tunajidanganya sana nafsi zetu kwamba tumekamilika na hatujakamilika bado. Kuna maeneo lazima Mungu ayapitie kukuhakiki wewe na kukuonyesha how much, jinsi gani ulivyo weak, jinsi gani nilivyo weak. Eneo la kwanza ambalo Mungu lazima kuhakiki kama binadamu ni la imani. Sema imani. Lazima akuhakiki Mungu. Yako maeneo 7. Lazima ahakikishe kwamba unamwamini 100%, hauna kitu ambacho unakitegemea 100%. Sasa hapa huwa tunatofautiana sasa. Kuna wengine 10%, wengine 20, wengine 30, hivyo hivyo. Sehemu ya pili utakayojaribiwa na Mungu akuonje kama kweli umemaanisha. Mwambie mwenzako kama kweli umemaanisha. Yeah. Ukisha kutoka kwenye imani ni utii. Sema utii. Tulijifunza katikati ya wiki. Utii ni dhambi ya kwanza baada ya kutokumwamini Mungu. Sasa unapoacha kuamini tayari woga unaingia, kutokutii. Mungu huwa anaangalia sana utii wa maagizo yake. Akapatana na Ibrahimu kwa sababu alimtii Mungu, na unaambia alipo utii, sema utii, utii. Mungu atakuonja kwenye utii. Namba 3, Mungu lazima akuonje na kukutia kwenye sehemu ya uvumilivu. Sema uvumilivu. Lazima Mungu akuonje. Luka 18 mstari wa kwanza, lazima uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. Haina haja ya kusoma Isaya 40 mstari wa 31. Uvumilivu ni tunda au ni nguzo ya mambo yote. Sema uvumilivu. Uvumilivu. Mungu lazima akupime sehemu nyingine ya sadaka. Sema sadaka au mali. Amen. Lazima akupime sehemu ya mali alizokupa. Lazima akupime. Dhabihu pia ndio tunapopimaga mtu kukua kiroho. Lazima Mungu akupime kama mna share vizuri. Kuna mali Mungu amepitisha kwako tu akuone moyo wako. Kama anachoamuru madhabahuni mnaweza mkashare naye. Hizi mali zote za Mungu tu, zote hizi. Ana zote, zote za kwangu, zote dunia na vyote vinavyoijaza ni mali yangu. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Sehemu ambayo Mungu tena atakutesti. Yeye lazima Mungu akuhakiki. Akishamaliza kwenye mali Mungu lazima atakutesti kwenye msamaha, rehema. Wakolosai 3 mstari wa 13. Kusamehe, sema kusamehe. 3:13, Waefeso 4:31 na 32. Kusamehe kuna faida. Dokta mmoja alikuwa anasema kwamba kinachomaliza watu wengi sana ni mara ile maasila na kutokusamehe.